Kwanza najisikia furaha, namshukuru Mungu, nafikiri watu waliona nilichofanya mpaka nimekuwepo hapa.
Tumeona Beno, msimu huu ambao umeisha haukupata sana nafasi, lakini kuna mechi ambazo mwalimu alikuwa ameweza kukutumia kwenye upande wa kombe la FA la Azam Sports Federation, na ndio imekufanya uwepo katika tuzo za usiku huu. Kwako hii unaizungumza vipi ikiwa kama golikipa wa Simba?
Kwanza pia namshukuru mwalimu kwa sababu mwalimu pia anatuamini wachezaji wote, na ndio maana unaona mechi zingine za FA nilikuwa nacheza mimi, na pia sikupata kumwangusha, niliperform vizuri kwa sababu asilimia kubwa mtu unapokuwa uchezi mechi unakuwa nje, watu wengi wanajua kwamba wewe kiwango chako kinakufa, lakini mimi sikuwa hivyo, akili yangu sikuiseti hivyo, na ndio maana unaona mechi ikinipa mimi na perform, na ndio maana unaona mwisho wa siku nimefika huku.
Kwako wewe unazungumzaje msimu uliopita? Ulikuwa msimu wa aina gani kwako?
Kwangu mimi kwa mechi nilizocheza naweza kusema msimu ulikuwa mzuri. Kwa timu yangu msimu haukuwa mzuri sana kwa sababu tulichokuwa tumekipanga hatukutarajia kilicho kimetokea. Kwa hiyo nafikiri kidogo umepita, tumesahau, tunajipanga kwa msimu ujao.
Mko watatu, Mohamed Mohamed kutoka Coastal Union, lakini upo na Djigui Diarra pamoja na wewe. Hakuna hofu yoyote ambayo unaona tuzo hii inaweza kaondoka kwako?
Siku zote mimi sina hofu na sina hofu. Nafikiri anayetakiwa kuipata ataipata. Yeah.
Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wana imani na golikipa wao ambao umefanya vizuri kwenye michuano hii, lakini pia wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako kuelekea msimu mpya ambao utakuja kuanza?
Kwanza nataka niwaambie wasivunjike moyo, waendelee kutupa support, na pia nafikiri msimu utakaoanza tutajipanga vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri, nafikiri maandalizi yatakuwa vizuri zaidi.